Halo vijana ya nani?
Halo. Vijana yanatembea na sisi ndio Sifuna.
Na sisi ndio Sifuna.
Yes, mimi nikiwa hapa kama Deputy Secretary General wa Linda Mwananchi National Youth League.
Sasa National Youth League, na mimi nikiwa chairperson, chairman wa Youth League Trans Nzoia County.
Yes. Yes. County. Yes, leo tumekuja kama Linda Mwananchi, tumekuja kuongea ukweli.
Na tumesikiza maoni ya watu kuhusiana na huyu mwanamke ati anaitwa Aisha Jumwa ati kutoka UDA kukuja Linda Mwananchi.
Tumezisanya ndio. Yes. Aisha Jumwa kukuja Linda Mwananchi.
Watu wamesema tawe.
Tawe wamekataa.
90% ya watu wenye wametuambia wamesema
Tawe wamesema kwamba huyu Aisha Jumwa ametokaje UDA kwa sababu amenyimwa kazi.
ndio. Juu mwenyewe malalamishi yake alikuwa anasema kwamba ati mimi hajasemako Ruto ni mubaya, amesema Ruto ni mzuri, lakini ati alidarauliwa, ati alifukuzwa State House.
Yes. Lakini hakuni
Sasa kenye nafanya atoke ni kwa sababu amenyimwa, lakini sio kwa sababu ya wananchi.
kazi ya wananchi, kwa si kwa sababu ati Ruto ni mbaya. Na sisi Linda Mwananchi, our principles is that sisi tunataka tutoe kwa Sonko kwa sababu ni mubaya, ameua vijana wetu, maisha imepanda juu, sasa ameweka mpaka hakuna pesa mfukoni. So ajenda yetu na Aisha Jumwa ni vitu mbili tofauti.
Tofauti.
Na William Ruto mwenyewe alisema atafanya juu chini asambaratishe United Opposition na Linda Mwananchi.
Opposition na Linda Mwananchi.
Sasa tutajuaje?
Tutajuaje?
Aisha Jumwa wewe urudi utuharibia hapa chini na tuko na wasichana tu wenye wazuri wenye wanaweza deliver ba.
Umetumwa. Mbona kwa speech yako hukusema mimi ninatoka UDA kwa sababu UDA imepandisha gharama ya maisha juu, watu wana pesa, imeua.
Ija maisha UDA imeua vijana wetu. Lakini wewe unasema tu nilipiga simu jamani, hawakushika simu yangu na mimi ninasaidia William Ruto.
Ati mwenyewe hukushika simu yangu. Wewe.
Wewe bana, hiyo tawe.
Na mimi nataka kuambia sisi watu wa Linda Mwananchi, nataka niambie principals wetu, kwa sababu yewe ndiye tuliona kwa ndege tumekimbia huko hivyo kumkaribisha.
Yes. Hey. Yes, kuanzia kwa James Orengo. Sisi tunataka tuseme ndio wanatuhitaji.
Sisi au viongozi wenye wanatuhitaji sisi Linda Mwananchi, sio Linda Mwananchi linahitaji au viongozi, kwa sababu tukisimamisha hata kijana yoyote huko hivyo Kilifi, atapiga huyo Aisha Jumwa na mapema.
Sisi watu wenye huko Kilifi atapita tu asubuhi na mapema. Sisi watu wenye tunahitaji ni hao wananchi.
Tunahitaji wananchi.
Hao wananchi ndio tunaweza kimbilia tukasema wananchi. Kwa sababu hii ni Linda Mwananchi, si linda viongozi.
Mwananchi, sio linda viongozi.
So
Sasa hapo hivyo Kilifi hatuhitaji huyo mama
Kilifi sisi tunahitaji wananchi wa Kilifi.
wa Kilifi.
Wananchi wa Kilifi ndio watatuambia chukueni huyu ama tawe.
Huyu we.
Sisi tunashikiza wananchi.
Sasa ingekuwa ati tunataka kila mtu akuje, mtu kama Koech mwenye alisema ati shoot to kill, yeye akuje kwa Linda Mwananchi, tutamchukua.
Shoot to kill. Saa hii Ruto akimfukuza na mwananchi tutamchukua. Haya, tuseme hivyo. Farim mahali mwenye alisema sasa angekuwa sijui minister wa interior angekuwa amepiga vijana 500, angekuwa ameua. Huyo naye wakimfukuza UDA ati akuje Linda Mwananchi.
Tumuchukue.
Hao watu wenye wanataka tu uongozi, sisi sisi tuko full, karibu tunajaa.
Ndio. Tumejaa.
Sisi tutachukua tu watu wachache wachache wenye tunaona wenye wanasema
Wachache wachache wale wenye wametetea wamesimamako na principles za wananchi, kama mtu kama Millie Odhiambo tumeonaga akitetea wananchi.
Millie Odhiambo ni mwananchi.
Sasa huyo hata
Tutaangalia kwa wenye si ati Linda Mwananchi pia na inachukua tu watu wote.
ati kila mtu
Wananchi tutachukua wote. Lakini viongozi
That's why mtu kama nani huyu Kimani Ichung'wah, seti akienda huko ati apewe UDA ati tiketi ya DCP ati kwa sababu amejoin DCP.
Kimani Ichung'wah. Hapana.
Tutaangalia wewe umesimama na wananchi wakati walikuhitaji.
Tutaangalia ulikuwa walikuhitaji au ndio viongozi wenye tunataka. Hata kama saa hii sisi watu kama kina au Didmus huwezi kuja ati sisi ati tuwape tiketi, no.
Ati tuwape? Hapana.
Wakikuja wanakaa huko nyuma.
Mbona wakati yenye tumekuwa tunawahitaji waje wamekuwa wanatetea serikali, alafu ati wakati yenye hao wanahitaji kura ati ndio wakuje kwa Sisi hatuhitaji Didmus kupata kura Bungoma.
Hawajakuwa ati ndio tawe. Kura ni Didmus ndiye anatuhitaji si ya Sifuna kupata kura Bungoma.
In fact Didmus anahitaji Sifuna, anahitaji endorsement ya Sifuna ndio apate kura.
Na in fact Didmus ndiye anafaa tena, inafaa anaongeleshe tu Sifuna amuinamie. Ndio hata mzazi ya huyo mama yetu.
Ndio apate
Huyo mama yetu mwenye mama ya Sifuna, unajua ni mama yetu.
ndio ampe kura.
Ndiye ampe kura. Bure alisema huwezi mpea.
Haizi mpea.
Sasa
Sasa ni sisi au viongozi ndio wanahitaji Linda Mwananchi, sio Linda Mwananchi.
Mwananchi, si Linda Mwananchi inahitaji. Lakini Aisha Jumwa kwanza sisi tumefanya nini? Watu na maoni yao na yetu, ikiwemo mimi kwa hiyo maoni ndani.
Tumekukataa. Wamekukataa.
Tawe, Aisha Jumwa.
Tawe. Tafutako tu ODM ama Jubilee ama ingine, hata Jubilee hatukutaki.
Sisi tunataka wewe tafutako tu Yenye enda tu ODM.
ingine. Lakini Linda Mwananchi sisi ndio kusema.
Enda tu ODM. Linda Mwananchi ni sisi ndio kusema.
Na wananchi ndio wanakusema.
Mimi kama Deputy Secretary General wa Linda Mwananchi nimekubaliana na vile maoni ya wananchi na vijana wamesema ya kwamba Aisha Jumwa, you are not a asset, you are a liability. Na sisi tumesema tawe.
Na mimi nataka kuambia, mimi nikiwa chairman wa Linda Mwananchi Youth League Trans Nzoia, nimesema Aisha Jumwa, as many as the opinion that say that Aisha Jumwa should not join Linda Mwananchi, say hi.
I.
The ayes have it. Kumbafu wewe.